Heat 50. Event number
Ni katika mashindano ya bingwa wa taifa ya kuogelea kwenye viwanja vya Gymkhana ambayo yameandaliwa na Chama cha Kuogelea Tanzania TSA, huku lengo likiwa ni kutafuta bingwa wa taifa watakaowakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Makundi tofauti yameshirikishwa katika mashindano hayo, yakiwemo wakubwa kwa jinsi zote pamoja na watoto ambao hapa wanatoa rai kwa wazazi na watoto wenzao, huku kubwa ni kuwataka wazazi kutoa fursa na hamasa kwa watoto wao ili wawe na ujasiri wa kushiriki michezo ya kuogelea.
Mashindano kama haya ni mazuri, haswa kama mwanao ni mdogo, anaweza akaanza akiwa na umri mdogo ambao unaweza ukadhani labda anaogopa huyu mtoto sana, lakini hata kama ni miaka 3 hivi, ukimwona tu anaanza kucheza kwenye maji hivi, unajua anaweza kufanya vizuri. Kama wote hapa nadhani wengi tulianza wakati sio watoto, wachache tu wameanza wakubwa, lakini kwanza ukubwa na uwe mzuri kama hivi, hiyo ni kitu umepata bahati kusema kweli, sababu takiwa mwili wako uzoee kuingia kwenye maji, ujue kwamba yani ujiamini sana. Sababu kuna watu wengine wakienda kwenye maji marefu wanaogopa, wanadhani wataweza kuanguka. Ile hofu ndio inakufanya mtu mwenyewe uzame au uanguke, sababu hewa yote unaiondoa mwilini. Kwa mwisho wa siku unaweza ukazama, lakini ukijizoesha, maisha yani ni rahisi.
Napenda swimming sana, ni mchezo mzuri na Michael Phelps ameni experience kufanya swimming. My mom and my dad, they really support me. Nimeogelea mita 100 na 50, 100 meter. Hii hapa ni 100 free, hii hapa ni 100 back na hii hapa ni 50 breast. Swimming ni mchezo mzuri na watoto wengine wanaweza kuingia kwenye swimming wakuwe vizuri wakikuwa wakubwa.
Naye kwa upande wake katibu wa TSA Inviolata Itatiro anaona kwa sasa hamasa imeongezeka tofauti na miaka mingine, huku jamii ikionekana kuuelewa zaidi mchezo hasa kwa watoto wadogo.
Hamasa sasa hivi ni kubwa, ha? Alafu jamii wameamka, yani watu wamechangamka na mchezo unajulikana, na hicho nawasifia sana watu wa media, sababu watu wa media kweli wametusaidia sana kwenye promo wa huu mchezo, kwa sababu mara nyingi watu wanaangaliaga sana football, lakini sasa hivi watu wanajua ni nini swimming, na watoto yani kusema ukweli wanafanya sana mazoezi, wanafanya mazoezi na mida wanaifikisha. Unakutana na watoto wadogo ambao zamani yani ni mtoto wa miaka 14, 15 alikuwa anafikisha huo muda, lakini utakutana na mtoto ana miaka 11, 12 anafikisha huo muda. Yani hapo ni kusema kuwa mchezo wa kuogelea una improve.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Maria Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.